Mambo vipi, ni aje mfuatiliaji wa habari za wasanii? Ni kwamba Issa Azam mnamfahamu kabisa, huyu ni chawa Diamondplatnumz, ni mpambe wa Diamond. Sasa ni kwamba ameweza kuzua gumzo mtandaoni, lakini kabla sijafika mbali hakikisha una kuwa karibu kuwa mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kusubscribe. Ni kwamba Issa Azam ambaye wengi tunafahamu kabisa kwamba ni mpambe wa Diamond ameweza kusema kwamba anamshangaa Zuchu yupo karibu na tajiri alafu anashindwa kumzalia. Yani ni kitu ambacho anamshangaa sana. Sasa hiyo ilikuwa ni interview ambayo ilifanyiwa na Bona na kusema kwamba Zuchu inabidi amzalie tajiri. Sasa hawa machawa tunaona hata Baba Levo naye pia alishia kusema kwamba Zuchu kama yeye angekuwa mwanamke angeweza kumzalia Diamond watoto watatu, au sio? Kama unakumbuka vizuri, Baba Levo alisema kwamba anamshangaa sana Zuchu yuko karibu na tajiri, lakini kama yeye angekuwa ni mwanamke basi angeweza kumzalia watoto watatu. Sasa ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Issa Azam amezidi kupigilia msumari kauli ile ya Baba Levo na kusema kwamba anamshangaa tena Zuchu kuwa karibu na tajiri na kushindwa kumzalia mtoto. Ni kitu ambacho inaonekana machawa wanaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa unajua hawa ni watu wa karibu kabisa na familia ya WCB, familia ya Diamondplatnumz. Kitu ambacho nakizungumza pengine kuna kaukweli fulani hivi ambako kanaendelea chini kwa chini, sisi hatufahamu. Lakini kingine ni kwamba inaonekana basi kutakuwa kuna skendo ambayo inahusiana kabisa kwamba Zuchu pamoja na Diamond wanatoka kimahusiano, kwa sababu hawezi chawa kama Issa Azam wa Baba Levo kusema kwamba au kutamka hadharani kwamba Zuchu inabidi amzalie Diamond pasipo kuwepo na mahusiano. Kwa hiyo pengine inawezekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu kuna uhusiano ambao wa siri kubwa sana ambao sisi wengine hatufahamu, na ndio maana wenyewe wanataka wampampu ili aweze kuweza kujiachia na kuweza kukubali ujauzito wa Simba Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho machawa inaonekana kwa nguvu kubwa, speed ya 4G inaonekana wana ili swala wamelikazania sana, na sijajua nini kwa nini ambacho ni nini ambacho kinawafanya mpaka waweze kukazia swala hilo hilo moja, kwa sababu tunaona Baba Levo alishasema kitu kama hicho, na Issa Azam aliweza kuulizwa kupitia Bona TV na kusema kwamba anamshangaa Zuchu kwa nini amzali Diamond. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wazi kuna mahusiano baina ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wenyewe wanachokitaka inaonekana kabisa ni kama wanampa dada sa Zuchu aweze kujiongeza ili aweze kuwa mkubwa, au sio? Maanake kama Diamond akiweza kumpatia ujauzito Zuchu, basi Zuchu atakuwa ni mwanadada ambaye kiukweli mwenye jina kubwa kama ilivyokuwa Tanasha Donna Oketch, kama ilivyokuwa Zari, na hata chuja hata siku moja, kwa sababu content ni mtoto, na mtoto tunaona kwa mfano watoto wa Zari, watoto wa Tanasha, watoto wa Hamisa, tunaona ni content ambazo zinamfanya awe karibu na familia hiyo kwa kuzungumziwa na watu. Kwa hiyo sasa inaonekana kabisa kwamba wanampa kisomo yeye aweze kujiongeza na kuweza kufikiria kwa mara nyingine kama inawezekana kuweza kumzalia Diamond au la. Na inaonekana kabisa labda pengine labda wanayoongea labda pengine labda atakuwa labda amenasa ujauzito, hatuwezi kufahamu kwa sababu ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo ukitaka kufahamu labda kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya familia ya WCB, hawa jamaa ndio wanajua kila kitu A to Z, maisha ya Diamond kila siku, na anatoka na nani na nani ambaye yupo naye sasa hivi. Ingawa wengi tunafahamu sasa hivi Diamond yuko single na Zuchu naye pia tunafahamu yuko single, lakini sasa wengi wameenda mbali na kuweza kutengeneza picha hii na kuonesha kabisa kwamba Zuchu ameweza kunasa ujauzito wa Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimeweza kustajabisha wengi sana, na mimi nikaona isiwe kesi niweze kupita nayo na kuweza kukuwekea hapa katika channel yetu ya Mtoto Media. Kwa hiyo kupitia Karima Story naye pia ameweza kusema kwamba machawa wameanza kuvuka mipaka. Diamond, unasikia ndugu yako, kwa hiyo anataka umzalishe mwanao, akimaanisha kwamba Zuchu mtoto wa Diamond inabidi azae, azae na baba yake, au sio? Akaika emoji za kucheka. Sasa baada ya kusema hivyo Karima Story, watu huwa hawakosi la kusema. Mmoja akasema kwamba amzalie yeye basi, maana mijitu mingine sadi kwa kweli hapo basi linatamani lingekuwa jinsia ya kike limzalie yeye, linaongea hata aibu alioni. Anazungumzia Issa Azam, alichokizungumza sio kitu kizuri. Mmoja sema kwani ile mimba ya Baba Levo iliishia wapi au aliflashi? Mengine imezidi tena kufunguka humu ndani kwamba inaonekana kuna mimba ya Baba Levo ya Zuchu imeishia wapi. Mwingine anasema wengine huaga Haya bwana, siwezi kuendelea hapo. Mwingine sema huyo jamaa naye kavuka mipaka, anaongea pumba. Ngoja nikaitafute interview full nitarudi kwa comment. Mwingine sema akazaa yeye basi kama vipi. Mwingine sema huyu anaweza hata kumuuza dada yake. Jinga kabisa. Mwingine sema huyo naye anataka gari, hajajua unatakiwa ufanye nini upate gari. Mwingine sema huo ndo maana yake, ama kwamba baada ya sema amuoe mtoto wa Kiislamu wahalalisha sema kumzalia, kwani wanafikiri Zuchu ni kama yeye kuzaa wanaharamu? Haya. Mwingine sema ukiona mtu kaongea kwenye shida unategemea ataongea nini tofauti na matope? Haya. Mwingine sema nimeikata jamani, hakuwa amesema yeye, ila alikuwa anarudia maneno ya Baba Levo hapo baada ya kuulizwa na huyu mwandishi, sema nyie mmechukua kipande kidogo tu. Mwingine sema du, hawa ndo wanaomchafua Diamond, watu wengine wanamchukulia jamaa vibaya sababu tabia zao za kishamba. Mwingine sema hivi huyu kumzalia wangapi Diamond? Hivi huyu kamzalia wangapi Diamond? Yaani anamaanisha kwamba Issa Azam amemzalia watoto wangapi Diamond. Mwingine sema wewe chawa noma, mpeleke hata dada yako akamzalia Diamond. Fanyeni kazi vijana, uchawa una mwisho wake. Mwingine sema bongo ukitaka kuhama unakosa nauli, unabaki kuvumilia tu. Ngoja niishie hapo, comedy zimekuwa nyingi sana. Wewe dondosha mwanako niambie, je, inawezekana kwamba Diamond amempatia ujauzito Zuchu? Au haya maneno yanaongea na chawa kuhusiana na Zuchu kumzalia Diamond? Je, unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tukutane katika next update, tukutane katika habari nyingine zaidi. Hakikisha una subscribe ili kuwa karibu kupata update zote za kijanja ninazodondosha ndani ya Mtoto Media kila siku, kila saa. Asanteni sana.